Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali inanuia kuanzisha mpango wa kuwalipia watu wasiokuwa na uwezo wa kulipa bima ya afya ya SHA ili kuwasaidia kupata huduma za matibabu kupitia bima hiyo. Akizungumza wakati wa mkutano na viongozi pamoja na wakazi wa kaunti ya Meru, Rais Ruto ameendelea kutetea bima ya SHA akiorodhesha manufaa yake ikilinganishwa na NHIF, ikiwa ni pamoja na kuwapa wananchi huduma za matibabu kwa bei nafuu kwa kuwa kila mmoja anatakiwa kulipa bima hiyo kulingana na uwezo wake.
Hati Meru harambee! Meru harambee!
Mambo ya afya tutapangana, hata kama ni kazi devolved, tutahakikisha ya kwamba wale ambao hawawezi kulipa, na mtaona nitakuwa hapa na mpango next week, wale wote ambao hawana uwezo wa kulipa tumewaorodhesha, sasa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Wale wako na uwezo ya kulipa, wale wako na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako. Unajua ile NHIF ilikuwa na ubaguzi mkubwa. Mama mboga alikuwa anaambiwa alipe shilingi 500, sio ndio ilikuwa lowest? Alafu mimi nilikuwa nalipa 1700. Mama mboga analipa 10% kwa sababu kwa 5,000 yake anapata kila mwezi anaambiwa lipa 500. Mimi ambaye napata milioni 1, hao wabunge wanapata 800,000, karibu hapo wanapitisha kidogo. Ati sisi tunalipa 1700. Yaani percentage yetu ni 0.01%. Mama mboga 10%. Iko haki hapo kweli? Sio ni utapeli mkubwa sana? Sasa tumebadilisha mambo. Tumesema kila mtu akuje 2.75%. Mama mboga atoke 10%, akuje 2.7.